Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu awabariki sana. Heri, Mungu awabariki sana kutoka huko Mlandizi. Jennifer, Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Basi leo ikiwa ni Jumamosi yetu ya kwanza ambaye Bwana ametujalia kuweza kukaa mbele zake, Bwana anataka kusema nasi. Kuna vitu katika siku kadhaa chache tu hapa nyuma amekuwa akisema sema sana, na nilikuwa nadhania anasema tu na mimi, yani anasema tu, ananipa taarifa. Sikujua kwamba yalikuwa ni maandalizi ya siku ya leo. Hata usiku wa leo ndo nimeweza kujua kwamba yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kile ambacho alitaka kufanya kwetu katika siku ya leo. Na neema Mungu acha itutoshe kwa muda huu tuweze kuitumia vizuri. Tuweze kutumia vizuri, hata yeye ambaye aliyekusudia kwa ajili yetu, ambaye ametukusanya, aweze kutimiza kusudi lake ama azma ya moyo wake kama alivyokuwa amekusudia. Leo ikiwa ni Jumamosi ya kwanza ndio inayotufungulia mwaka, tangu nafikiri ni mwezi wa 10 ndio tuliacha, wakati tulipoingia kwenye maandalizi ya Prayer Summit. Ndio tulifunga semina za watumishi, tukafunga kila kitu kwa sababu ya maandalizi ya Prayer Summit, na sasa tumeresume back, tumerudi kwa ajili ya ratiba zetu za kila siku. Mungu akinipa neema jioni, nafikiri nitaeleza kwa kifupi kuhusu ratiba ambayo tutakwenda nayo katika mwaka huu, na ili tuweze kuwa nayo kwa ufahamu wetu, ili wengine mkiwa huko kwenye vituo vyenu ama mko wapi, basi tutaweza kujua mnajipangaje mapema kwa ajili ya hilo. Amen. Siku ya leo Bwana anakwenda kusema nasi neno linalosema ama kichwa kinasema tutavuna tulichopanda. Tutavuna tulichopanda. Tutavuna tulichopanda. Kila mtu ama niseme mkulima anapoingia kwenye shamba na kupanda mazao yake, basi hutazamia na hutegemea mavuno. Na kila mtu anayechukua pesa akaenda kuingia kwenye kazi, basi pia huwa na matazamio ya kile ambacho amekipanda kwamba atakwenda kuvuna. Na sisi pia kama wanadamu tunaoishi, kila mtu amewekewa kuvuna anachokipanda. Wale ambao walishaondoka duniani wameshafika kwenye hatima ya mavuno yao, wamevuna walichopanda wakiwa duniani. Sisi bado tuko hapa duniani na bado tunaishi. Ikae ndani ya kila mmoja, na ndio hasa Mungu ametaka hilo, ikae ndani ya kila nafsi kutambua ya kwamba chochote ninachopanda lazima nitarajie mavuno. Lazima. Kwa wale ambao wameondoka duniani, tumesema walishavuna kwa sababu walishafika kwenye ile hatua ya mavuno yao. Lakini sisi bado tunaishi. Na katika kuishi kwetu kuna watu wengine ambao hawako duniani leo, lakini walivuna walipokuwa duniani, walichopanda duniani, na mavuno yao ya duniani ndio yaliwaandalia mavuno ya umilele. Yaani sasa hivi tunazungumza nao, tunazungumza habari zao kwamba wao wameshavuna, lakini wana mavuno ambayo yalitokana na mavuno, ambaye mavuno hayo yalitokana na pando. Sasa nikisema hivyo namaanisha kwa mfano mwizi, jambazi, tuseme jambazi. Jambazi ameenda akaiba, si amepanda uovu, akapigwa, akakamatwa, akapigwa, akakamatwa, akapelekwa jela, amevuna, anavuna. Lakini asipoacha, ina maana mavuno hayo hayo ambayo aliyavuna duniani ikiwa ni sehemu, atakuja kuvuna katika umilele. Kwa maana kwamba asipoacha wizi, asipoacha ujambazi, kuna siku atachomwa tairi. Akishachomwa tairi, amevuna sasa, tena anaingia katika mavuno ya umilele wake, maana pale hatarudi tena. Kwa hiyo kuna hizo hatua ambazo zinakuwepo katika mavuno. Wanaopanda mahindi nao pia hufanya hivyo, wanaenda kuchuma mahindi, nini sijui kukata mahindi, wanaenda wanachoma. Ndio maana kuna mahindi ya kuchoma huko barabarani, kabla hata hayajafika ile ukomavu wa kwenda ndio yaweze kwenda kuwekwa, sijui ya sagwe, sijui ya kobolewe, yafanyweje, ndio yaweze kuingia kupikwa, yawe makande ama ndio yapikwe, yawe ugali. Kuna mavuno huwa yanafanyika, yayo tunaita mavuno madogo madogo, ambayo kuna mahindi tunakutana nayo tunachoma, kwa sababu mahindi ambayo yalishakomaa hayawezi kuchomwa, yanakuwa hayafai tena kwa wakati huu. Kwa hiyo kuna kipindi na kipindi ambacho kinazungumzia mavuno. Na Biblia inasema katika Wagalatia ile sura ya 6, inazungumzia sura ya 6 Wagalatia mstari wa 7, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa mtu anaweza akawa alikuwa mjambazi huyu ambaye tumesema, akakamatwa, akapigwa, akapelekwa polisi, akafungwa, amevuna hapa duniani ili ajifunze, asije akaingia kwenye mavuno halisi. Maana mavuno halisi hayana cha kujifunza. Hatujifunzi huko kwenye mavuno halisi, kule ni kwamba tumemaliza. Sasa kuna haya mavuno tunayosema mwanzo, na mwenye shamba anayejua mahindi yake katika ile awamu ya kwanza ya mavuno ambayo ni ya kwenda kulima, kuvuna, kuchoma na kadhalika, na kuchoma mahindi na kadhalika. Kama ni matunda yanayotakiwa kufanywa hivyo, ndio nikatoa mfano wa mahindi. Lakini yako mavuno mengine pia, hata marage pia wanavuna marage mabichi. Kwa hiyo kuna kupika marage makavu, kuna yamini yaliyokauka, kuna mavuno ya marage mabichi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndizi, kuna mavuno ya ndizi mbichi zikapikwa, lakini kuna mavuno ya ndizi hizo hizo zikawekwa zikavundikwa na watu wakala. So kuna aina za mavuno ambazo zinatokeaga katika aina za nini mazao. Sasa na sisi ni mazao. Sisi ni zao, na sisi kama mazao tuna aina za mavuno ambazo tunavuna ama tutavuna ama tushavuna. Sasa inakuwa kama labda hii ni tahadhari kwamba angalieni msije mkaingia kwenye mavuno hayo ambayo hayana mafunzo. Nishaingia kwenye vuno la kwanza lenye mafunzo ambalo mwingine akajikuta bado anacheza cheza bila kujua kwamba hilo lilikuwa ni vuno. Lakini leo usikie neno la Mungu alilosema. Tutakavyokuwa tunaendelea tutaenda tukijifunza. Inawezekana wewe ulishavuna mara ya kwanza lakini hujui. Inawezekana mimi nilishavuna mara ya kwanza lakini sina taarifa kwamba nilivunaga. Sasa tutajifunza na Mungu atatusaidia kwa neema yake kama alivyotujalia. Atakaonijalia hata mimi kusema, maana sielewi, lakini yeye anajua. Lakini alisema tutavuna tulichopanda. Sasa anasema hapa kwenye mstari wa 7 tuliosema, tulioangalia kipengele B, anasema kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana mstari wa 8, yeye apandaye kwa mwili. Nehemia, umeweka spidi za mwisho. Mimi nakuomba, kuna joto sana sasa hivi, nisaidie. Maana hapa niko mimi katikati.
Yaani mchana hadi mwisho.
Umeweka mwisho? Okay.
Basi kuna joto baya sana sasa hivi. Anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sasa hilo neno la mwisho ndio linaonyesha kuna mavuno mara mbili. Sababu anasema usichoke kutenda mema kwa sababu utavuna kwa wakati wako. Utavuna vuno la kwanza kwa wakati wako, ule uliokusudiwa na yeye uliyepanda kwake. Alafu utakuja kuvuna tena kwa wakati wake yeye, utakapofika wakati wako wa kuwepo duniani kuisha. Hapo utavuna ule umilele sasa, kulingana na kile ambacho nilichokuwa nimepanda. Sasa kwetu sisi katika somo hili ni kwamba tuwe makini katika kuangalia, tusikubali kuvuna uovu. Tusikubali kuvuna uovu nilioupanda leo. Yaani nikisema leo kwa maana katika kuishi kwangu, yaani katika zama hizi ambazo mimi si niko hai, nisikubali kuvuna uovu nilioupanda leo. Nisikubali. Nasema nisikubali kwa sababu alichokuwa anasema na mimi Mungu katika siku hizi chache, siku kama 4, sijui ni 3, sijui ni siku ngapi hizi, nikawa naona maruerue na sielewi. Ndio sasa ndo kasema sikuwa najua kwamba ni cha leo. Lakini alisema leo, leo, leo. Anataka hivi, anasema hivi, naomba nieleze hii ndio niweze kusema. Anasema hivi, kitovu sisi tunapoishi, wachana sasa tumeshaokoka, tunapoishi kama watu, kitovu chetu kinakuwa kimeunganishwa mahali kifamilia. Kinachotuunganisha ni kitovu. Kiukoo kwa maana yake, huko ndilikozaliwa, huko ndikotoka. Mpaka mimi naitwa ukoo wetu ni Limo. Nimetokaje Limo? Kwa sababu kuna kitovu kiliendelea toka kilipoanzia kule mpaka na mimi cha kwangu kikawa kimeunganishwa huko. Sasa kilipokatwa kitovu hiki wakati nimezaliwa na mama yangu, hichi kitovu kilikuwa kinanyonya kutokea wapi hata ndipo niweze kuwa wa huko? Maanake ni kwamba ndio maana kuna kitu kinaitwa DNA. DNA test. Wanasema sasa hivi hakuna sababu ya kusema sio amefanana pua na mjomba wake, sio amefanana mdomo na mama yake, sio amefanana nini na nini na nini. Kuna vipimo ambavyo vinapima toka ndani kwenda kuangalia vile vinasaba ambazo vinatambulisha ya kwamba huyu ni wa huyu. Kwa hiyo sasa unakuta unapopimwa ndio inajulikana vile. Sasa kitovu mahali ambapo kimetokea ndiko mahali ambapo kinapokelea. Ni kitu cha ajabu sana, ndio mahali ambapo kinapokelea. Sasa mimi Bwana alichosema ni kwamba naenda kukata kila kitovu ambacho kimekuwa kinapokelea katika msingi ama katika chimbuko, alitumia jina la chimbuko, katika chimbuko ambalo halitokani na mimi. Naenda kukata, naenda kukata, naenda kukata, kwa sababu sasa hivi yeye ameingia kwenye mavuno yake. Mwaka jana ndio nilikuwa nikisema habari ya mavuno. Mwaka ujao, 2025, 2025, 2025, 2025. Utakuwa ni mwaka wa tofauti, utakuwa mwaka wa ajabu. Bwana anaenda kuvuna, Roho Mtakatifu ataingia kazini kuvuna. Na tukaambiwa, na si ndio neno hili sasa ndio la kwetu la mwaka huu, kwamba mavuno yamefanya nini? Yameiva. Tukaambiwa nini? Tia mundu wako ukavune, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na tukasema itaanzia 2025. Hii sio slogan tunasema tu, ni uhalisia wa kitendaji katika ulimwengu wake Mungu, na ndicho kinachofanyika sasa. Tumeingia 2025. Na wakati nikisema hayo sikuwa najua kwamba itaanza mapema hivi.
Mimi nilijua ni mpaka huko katikati huko kuna mambo tutaendaenda bila tutakakaa vile vile kwanza alafu ndo tuje tukaingie. Lakini nimeshangaa tunagonga January na ameanza. Mimi sikujua kinachofanyika Marekani ni mavuno. I didn't know. Ndio nasema kuna vitu Bwana amekuwa anasema na mimi katika hizi siku mbili mpaka nimefika mahali nikasema ndio maana anasema kwamba anaenda kukata. Anasema kinachofanyika Marekani sasa hivi ni mavuno. Roho Mtakatifu yuko ameshaingia kazini na yuko kazini kwenye kuvuna. Sasa nikasema ndio mavuno gani hayo? Wakati watu wanalia, watu wanakimbia hivi na hivi. Nafikiri kila mtu anajua nikisema Marekani kila mtu anajua nini kinaendelea. Si mnajua kwamba ile nchi inachomeka, kuna mji Los Angeles unachomeka kabisa. Na mpaka sasa tunavyozungumza moto haujakubali kuzimika. Bado unaendelea, unaendelea, unaendelea. Sasa nikasema ni mavuno gani haya na ni kwa namna gani? Ndipo aliponielekeza. Akasema anavyosema anaenda kukata kitovu ambalo ndio limeibebesha Marekani jina la uovu. Kwa sababu huko ndio kwenye kile chimbuko. Kwa hiyo ukisikia hata huku watu huku wanajifunza. Yaani wale kwa nini ameanzia pale? Watoto walikuwa wanaimba kwaya na sauti yake nzuri. Ndio ile tunaosema hii tunaosema waimbaji mpaka wanaenda mpaka mwisho wanashangaa wanaingia kwenye ulimwengu mwingine. Huo ulimwengu una mambo yake. Ni afadhali ubaki huko huko kanisani, uimbie huko huko kanisani, huko nje kafanye kazi zingine. Lakini ukishaingia kwenye huo ulimwengu kwa asilimia hizo wanazokwenda nazo, huwezi kukwepa ulimwengu wa shetani. Maanake agano ndio liko hapo. Akawa anaelezea historia yake jinsi ambavyo alivyokuwa anaimba akiwa kanisani, na alikuwa ni mwimbaji mzuri, anapiga na piano. Akasema nilipokuwa na miaka 15 ndio alianza kusikia ndani yake na ile wewe unaimba, wewe unaimba, unaimba hivyo. Si uimbe sasa uimbe. Akaanza kutoa nyimbo zake. Akiwa na miaka 16 alipotoa zile nyimbo zake watu wakazipenda, na watu walipozipenda hizo nyimbo anasema alikuwa anatoa zilikuwa ni za Yesu, maana alikuwa anaimba kanisani, sio nyimbo za duniani. Kwa lugha sasa hivi tutasema alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kipindi ehe. Akaingia akapata watu kampuni fulani wakamuingiza kwenye mkataba wa kwamba wao ndio watamsimamia ili kuweza kumrekodi, sijui kufanya nini. Kuna vitu wao wanafanya kumrekodi, na wao ndio watakuwa wanauza, kwa sababu wao wanaowasimamia ndio wanaouza, wanasambaza, wao wanakulipa hela. Ndio maana wanakuwa matajiri sana, kwa sababu zile fedha wao wanafanya ile kazi, lakini wanaowabeba ni hao. Naona kwamba kwa sababu sasa hivi yuko busy, kuna wakati atatulia, alafu atajikuta kanisani, ataenda hivyo na huko akifanya hivyo. Lakini anasema kila alipoendelea kuishi aliona kwamba anaenda mbali. Mwisho akaanza kuwa anatembelewa sasa na wenye mkataba naye au kuzimu sasa shetani mwenyewe. Akasema ni mwisho nikaanza kujikuta kwamba nimefungwa kwenye chain. Anasema siku hiyo moja, sitaeleza mambo mengine kwa sababu itanipotezea muda, lakini nitaka kusema kuhusu hichi. Anasema siku moja amesimama, watu wako kama sisimizi ukiwaangalia. Asema nilisimama pale mbele, ndo anaimba sasa, ndo akaimba. Watu ni wengi hao wanaoitwa fans wake, na watu wa nyimbo za Injili siku hizi nao wana fans. Sasa si nyimbo za Injili mna fans wa kutopeleka watu. Na sisi hii ni huduma ambayo inawatakiwa wahudumia watu. Kisha kuwa na fans, ina maana hauko kwenye ulimwengu wao, hauko kwenye ulimwengu huu wa kwetu wa kiroho. Basi ndio akasema niliposimama pale, ile nataka tu kuimba, nilitazama wale watu, nikasikia ndani yangu sasa. Naambiwa, anasema nasikia, angalia hao watu wote unaowapeleka jehanamu, watu wengi. Akasema nilijisikia jinsi ambavyo ninavyowapeleka watu jehanamu, mimi nikiwaita ni fans wangu. Kwa hiyo akasema pale pale nilisikia kama vile sitaki tena kuimba. Sitaki. Yaani akasikia kama hataki tena. Na alitoka hivi ninavyosema na wewe, alishatangaza anaacha huo muziki. Alishatangaza kwamba anaacha huo muziki. Na alishaanza kuimba nyimbo za gospel, nitaita ni nyimbo za gospel. Ashaanza kuimba. Akasema nilitoka pale nikasema sitaimba tena hizo. Si ndo zinawaleta watu kwangu? Mimi ndo nimekuwa Mungu, sitaimba tena hizo. Kwa hiyo ndo akasema alitoka akasema siimbi kwa sasa hivi, nataka Akajipatia likizo. Yaani kama vile anasema nataka kupumzika, nataka hivi na hivi, sitaki kuimba, sitaki show, sitaki chochote, nataka utulivu. Anasema alizungumza kwa nje na kwa hao mabosi wake sasa ambao wamemsainisha na kwa watu kama vile anaenda mapumzikoni, lakini anasema deep inside me, ndani ya moyo wangu, ndani kabisa kwenye chumba cha ndani, nilijisikia nikamtafute Mungu. Kwa hiyo akaenda akasema nilitaka niwe na muda wangu wa peke yangu nisipoingiliwa na kitu chochote, ili niweze kumtafuta huyo Mungu, ni wapi niliachana naye niweze kurudiana naye. Akasema nilitumia hiyo nafasi na nikampata Mungu, nikampata Yesu. Kwa hiyo ndo asema alipotoka hapo sasa ndio alikuja kutangaza hata imba tena hizo nyimbo. Sasa watu wanamuona kama hana akili nzuri, walimwengu wanasema hawana, wanamuona kama hana akili nzuri kabisa, lakini kwake anasema mimi najua nimepata nini. Akaimba siku hiyo, aliimba huo wimbo wa kwanza leo uimba kwa ajili ya Yesu. Aliacha crowd ikiwa watu wote wanalia, wameguswa na ule wimbo. Sio ile ya kwanza alikuwa akiimba watu nafikiri nikisema hivyo mnafahamu. Watu wengine wanataka kukimbia waende stage tu wakamguse wakafanya. Sasa yeye ndio Mungu sasa. Kila mtu anamtaka yeye. Lakini alipoenda kuimba wimbo huo ambao ni wa Kristo, watu wote, hata wale ambao walikuwa ni majaji, sio walikuwa ni majaji ama ni wakina nani walikuwa wamekaa hapo, wote waliingia kwenye yani sio maombi lakini kwenye machozi. Sasa nataka kusema nini? Nilisemaga hapa nikasema kwamba watu mashuhuri, tena nafikiri ni Jumapili kama mbili zimepita, nikasema watu mashuhuri wanaenda kuokoka. Wanaenda kuokoka na hatutajua wataokokaje. Sasa wameanza. Nikatoa mifano nikasema kule Arabuni sasa hivi wanamkiri Kristo tena vibaya sana. Sasa Mungu kule ashatengeneza mazingira, mavuno sasa yanavunwa. Kila mtu kule Arabuni anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Anawatokea watu kule, anawatokea watu kule. Sasa amehamia kwenye kitovu kinachoharibu ulimwengu ili aweze kushukia hawa wa ulimwengu. Ni kama vile ambavyo wakati ule alipokuwa anataka kuujia ulimwengu mzima, akalizaa taifa. Tumejifunza hayo darasani. Akalizaa taifa la Israeli ili aweze kuufikia ulimwengu. Kwa hiyo sasa ameenda kule Hollywood ili aweze sasa kushuka katika ulimwengu, kwa sababu nguvu ya ulimwengu inapokuwa imetikiswa, ile ilikuwa ni pillars, ilikuwa ni nguzo, kwa sababu kila kitu, vaa ya watu, hizi fashion designing, kila kitu kilikuwa kinatengenezwa kwa ajili yao, na wao wakisha kichukua kimefika ulimwenguni, mpaka kijijini kule wasikojua hata Marekani ni wapi, lakini kinafika kupitia TV, kinawafikia. Na hao wa China wengine wanaenda wanatengeneza kile kile ambacho kilifanyishwa na wale madesigner, manake ndio wote wako huko. Yaani hicho nitasema ni kama kijiji chao, wote huko ndio wanaenda kutengeneza, ndio zinakuja kuuzwa sasa Kariakoo, ndio mnaenda kuzifuata Kariakoo, mnavaa. Watu wanafikiri ni nguo tu za kawaida, lakini zina chimbuko la agano. Sasa Mungu ndo ameamua kufanya hivyo ili aweze kuwapata hawa wadogo wadogo, maana hawa wadogo wadogo wanamezwa na hapo na hawawezi kupatikana kwa sababu kila siku wale wana toleo lipya kwa ajili ya kuzuia ulimwengu. Yaani shetani anawatumia wao. Ndio kile ambacho tunasema kwamba unakuta ndani ya makanisa sisi watumishi wa Mungu wengine wanajifanya kwamba ndio celebrity. Yaani wanatengeneza mazingira haya. Hiyo ni mazingira ya kuzimu, wala sio ya kwetu, wala sio ya kanisa, na wala hayako katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mavuno ni tayari, sasa ndio wakati. Na ndio maana anasema sasa ndio ana hiyo kazi, anakata vitovu. Niseme katika hii wakati wa awali kazi anayofanya ni kukata kitovu. Sasa mimi sijui, kila mmoja atatembelewa kwa jinsi yake. Hata sisi tutatembelewa, hata mimi nitatembelewa na wewe utatembelewa. Kwa hiyo kitovu kinachokwenda kukatwa kinatokana na nini? Kwamba kitu gani kilikuunganisha na kuzimu? Sisemi wewe Freemason, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinafanya tuunganishwe navyo. Jambo lingine ambalo alilisema ni hili, tena hili niliseme tu mapema kwa sababu ndo amesema atalifanya, ndo maombi alisema tutayafanya jioni. Akasema ya kwamba kama kuna mtu, ndio nisema nilisema mapema, anza kujisearch. Kama kuna mtu ambaye alishawahi kwenda kwenye madhabahu iwayo yeyote ambayo sio ya Mungu, maombi ya jioni yanakuhusu.
Uanze kujisearch. Kwa sababu amesema hivyo, ni kwa sababu anasema walienda wakajiuza kwa shetani wenyewe, wakaenda wakaingia kwenye hizo madhabahu, na wakati walitoka hawakutoka wenyewe, walitoka kule wakiwa wamembeba shetani ndani yao. Na hiyo ndiyo ambayo inasababisha mtu anakaa ndani ya wokovu, anakaa sijui ni mtumishi, anakaa kwenye utumishi, anakaa kwenye, hawezi kukaa akakalika, kwa sababu mbegu ambayo ameipandwa ndani yake sio mbegu yangu. Yaani Mungu anasema si yangu. Waliziokota kwenye madhabahu ambazo walizokwenda. Sasa leo anasema jioni, hayo maombi mtu yeyote, hasa nyinyi mnaokimbia huku na kule, ama mlikimbia wakati fulani huku na kule, mkienda mkitafuta hiki na kile kwa sababu hii na ile, basi leo ni siku yako. Bwana aweze kutufungua katika hicho. Hayo ndio maombi ambayo amesema tutakwenda kuyafanya jioni. Sasa nimepewa kusema hili mapema, uanze kutembea kwenye avenues, kwenye barabara ambazo ulishatembea nazo tangu ulipookoka. Haya sio mambo ya wakati kabla hujaokoka, ni mambo ya wakati ulishaokoka. Huko kote ulikopita, hata kama ni sehemu moja tu ulikanyaga mashetani, kuna madhabahu ambazo ni za mashetani. Mimi sisemi kila madhabahu. Sasa usije hapo ukasema kwamba nilimesema kila madhabahu ulioenda. Ziko madhabahu za Mungu nzuri tu. Nzuri tu, na zinafanya kazi ya Mungu vizuri tu, na zinamheshimu Mungu. Nikisema madhabahu za kishetani nafikiri mnazielewa vizuri sana. Mchungaji mzinzi, sijui aposto wako, sijui nabii wako, sijui unamuita baba yako, sijui unamuita nani. Mwizi, mzinzi. Nasema aliyoyasema, sio mimi nasema. Na mengineo, mwongo na sarakasi na mambo mengi ambayo yalifanyika na hata hukuona majibu. Hukuona majibu. Na hata kama uliona majibu, lakini kama madhabahu uliyoikanyaga imebeba vitu hivyo na vingineo, nafikiri nitakavyoendelea kusema nitavielezea na vinginevyo, maombi ya leo ni ya kwako, kwa sababu kwa hiari yako ulienda ukajiuza. Hakuna mtu yeyote aliyekanyaga kwenye madhabahu hizo akatoka salama. Unisikilize vizuri sana. Hakuna mtu aliyekanyaga kwenye madhabahu ya aina hiyo akatoka salama. Na kwa sababu Mungu ameamua kusimamisha kanisa lake sasa hivi, ameamua kusafisha kanisa lake, ameamua kutakasa kanisa lake, kwa sababu yuko karibu kuja, hakuna kitu kitabaki ndani ya kanisa, labda ni amue mwenyewe kibaki. Lakini hii ni nguvu itokanao na yeye, na sio maombi yako, na sio ya kwangu. Ni yeye, ni yeye. Yaani ni wakati wake. Yaani tulishajifunza kwamba ni majira yake. Nafikiri tulijifunza kitu kama hicho. Ni majira yake. Na inapofika majira yake, hakuna mtu atasema hapana. Hata shetani hawezi kuzuia.